Wengi wetu tunasubiri mpaka kelele zipigwe, mpaka mtu akaukiwe, ndipo tutoe kwa ajili ya wenye shida. Si hata unamfahamu yule jirani? Si unamfahamu yule jirani ambaye watoto wake hawana nguo, na wewe una nguo umefungia kwenye sanduku kama sio kwenye kabati. Unasubiri ndugu yako fulani, mtoto wa shangazi, akijifungua umpatie hizo nguo. Ndio mpango wa Mungu huo? Si hata unamfahamu yule jirani, hata leo umemwacha asubuhi, ambaye hata chakula kukipata ni shida, lakini wewe mchele mpaka unashikamana, unga mpaka umechacha, kutoa hutoi. Umesahau juu ya vile viatu ambavyo havikutoshi tena, haviwatoshi watoto tena, lakini hutoi, maana unamsubirishia ndugu yako au jamaa yako au mshiriki mwenzako basi. Lakini wenye shida wanakuzunguka, wanakuzunguka. Umesahau mama, yale magauni ambayo hayakutoshi tena na mengine bado ni mapya, na kwa sababu roho inauma unapotaka kutoa, maana ulilipenda sana, lakini halikutoshi. Sasa utafanyaje? Na we baba umesahau zile suti, zile suruali, yale mashati ambayo umeendelea tu kutunza, na wako watu wenye shida wanaohitaji kupewa, lakini hutoi. Biblia inasema Yesu akatamka, aliye na kanzu mbili, hakusema tatu, hakusema moja. Maana akisema moja ukatoa, ina maana umempenda jirani kuliko nafsi yako. Lakini tatu, huhitaji kufika tatu, unahitaji tu kuwa na mbili, umpatie mwingine moja. Huko ndiko kuwa Muisraeli kweli kweli. Uisraeli kweli kweli ni kwa matendo, tena matendo ya huruma.